Bwana Mafuru, watu wanasema serikali bwana iache kumumunya maneno, serikali imekaukiwa, pesa hawana. Sema serikali haina hela, mambo ni magumu kwa sababu serikalini hakuna pesa, walikuwa wanakusanya mahela, kodi na vitu vya namna hiyo, kauli za mtaani. Hasa mimi najua Bwana Mafuru, wewe ndio uko jikoni, wewe ndio uko kwenye chungu, labda reality ikoje, situation ikoje kulingana na namna ambavyo tumeikita kwenye kukusanya kodi kutokana na vyanzo vyetu vya ndani, nani za kimataifa, jumuiya za kimataifa kwenye kuchangia na zenyewe kuna wakati zimeshake kwenye mauchumi ya nchi zao. Je, situation ikoje leo? Ni kweli tunauona uchungu huu kwa sababu serikalini hakuna pesa, au ni kweli kwamba zipo lakini tu ni kwa kuwa zimekuwa directed kwenye maeneo mengine? Wewe sasa uko kwenye chungu jikoni.
Hilo la pili ndio reality.
Yeah.
Mimi sina sababu ya kutafuna maneno.
Yeah.
Mimi ni Mtanzania. Bahati nzuri, kabla mimi ya kuingia kwenye serikali, mimi nimekuwa kwenye banking sector for over 20 years.
Yeah.
Hii sio mara ya kwanza tunakuwa na liquidity crunch kwenye soko.
Mm-hmm.
Every year you can remember, yani wewe nenda nyuma, rudi nyuma mwaka wowote ule baada ya budget ya serikali kunakuwa na liquidity crunch kwenye soko, kwa sababu wakati huo serikali inakuwa haianzi kuspend, sababu ndio mwaka umekwisha, vyanzo vipya vya mapato vimetafutwa, na kwa hiyo serikali inakuwa inajipanga.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa kati ya tuseme kuanzia mwezi Mei all the way mpaka August, mara nyingi huwa tunaona kabisa kuna liquidity crisis kwenye soko.
Mm.
It's a cycle.
Mm.
Okay? Sasa hata mwaka huu ilikuwa hivyo hivyo.
Mm.
So mimi ukiniuliza July all the way to August, was it a new thing? Ni normal, imekuwa ikitokea kila mwaka.
Yeah.
Na isema from experience.
Mm.
So kota iliyobakia ni hii kota ambayo tuliopo sasa.
Yeah.
Mm.
Serikali imekaukiwa, I'm saying no. We've seen huge spending zikifanyika kwenye infrastructure.
Yeah.
Mm.
Ukitembea, tunapata nafasi ya kutembea huko mikoani,
Yeah.
Mm.
unaona barabara zinajengwa, unaona viwanja vya ndege vinajengwa. We follow these things. Hivi vitu havitokei tu kama ingekuwa imekaukiwa. So who's that Uncle Joe ambaye anatufanyia sisi
Ambaye anatupatia tu pesa, anatufanyia kila kitu.
Yeah.
kama sisi hatuna pesa? Kwa hiyo mi nasema tumepanga au tumechagua kudirect pesa zetu kwa sasa kwenye maeneo ambayo hayaleti pesa kwenye mifuko yetu moja kwa moja.
Mm.
It's a choice we are making now.
Mhm.
Mm-hmm.
Mm.
The only hope, and this is probably the challenge for the government, ni kwamba 2-3 years down the road Watanzania wanatakiwa waanze kuona kwamba remember the crunch we went through in 2016,
Yeah. Mm-hmm.
Mm.
this is now the outcome. Kwamba tunaona reli inafanya kazi, tunaona ndege nyingi zinakuja zinatua mikoani huko, tunaona barabara zinafanya kazi, tunaona umeme umeongezeka, tunaona production cost zimeshuka.
Mabarabara mengi. Ndio. Mm.
This will be the answer kwamba remember the tough life we had, this is payback.
Mm-hmm.
Lakini kwa vyovyote vile haiwezi kuwa tu smooth namna hiyo, kwamba tumetoka kwenye mazingira ambayo tulikuwa ni nchi ya wachuuzi.
Mm.
If we continue spending kama tulikuwa tuna spend, we spend money for Chinese products.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Hapa sisi ni soko la China.
Yeah.
So everything you do, una actually uendelezi chochote nchini, unatumia bidhaa za Wachina. We are trying to say tuache kuendelea kusubiri bidhaa za Wachina, tufanye uwezekano wa kutumia bidhaa zetu hapa.
Yeah.
Tujenge viwanda hapa. Ujenge kiwanda kwa siku mbili alafu kesho kianze kazi.
Yeah.
Tunasikia watu wakisema nchi ya viwanda, viwanda viko wapi? Pick one manufacturing industry duniani, popote unapopajua, ambayo imejengwa kwa miezi 6 ikaanza production.
Koko.
Mm.
Kwa hiyo hata kama ni viwanda, Mheshimiwa Rais anasema viwanda, tunaamini kabisa kwamba this is something that will take medium to long term period for maturity kabla tujaanza kuona hizo effects.
Miaka mingapi? Tupatie miaka mingapi?
I mean, I think mimi ni katika hali ya kawaida tu cycle ile, you're talking about 2 to 3 years ndio tunaanza kuona the real impact ya hii investment tunaoifanya sasa.
Kwa tuangalie kwenye financial. Miwili mitatu. Okay.
It's a long time, lakini it's worth it doing. So that will open up this country. Hiyo potential tunayoisema kila siku, kila mtu anaimba this country ina utajiri mwingi, lakini utajiri ambao hauwi exploited kwa sababu hatuna facilities za kuexploit.
Mm. Bwana Mafuru, turudi kwenye masuala ya watu wanaopata sasa hivi. Hiyo tunaangalia ni taswira, ni portrait ambayo tunatakiwa kuwa tunapoelekea, lakini pakati viwanda vinafungwa, tunategemea ajira, watu mamia na maelfu wanapoteza ajira sababu huo mzunguko wa pesa, watu wanakosa kazi, wanakosa sehemu ya kupata hiyo kipato, hela tayari imefunga na kazi huna, tufanyeje pasipokuwa tuwe wezi sasa?
Mi nafikiri Dabi, kuna swali ambalo watu hawalisemi vizuri. Hatujasikia watu wakisema ni kwa nini hasa viwanda vinafungwa. Unajua there are being generic statements kwamba Tunafunga because there is no circulation.
Wanasema uendeshaji, mitambo.
I don't think kila mtu anayefunga sababu yake ni hiyo hiyo.
Okay.
Kuna wengine wanafunga kwa sababu tu they've invested in viwanda au markets ambazo sio sustainable au products ambazo hazina quality, haziwezi kucompete. Lakini inawezekana pia kweli ni gharama za uendeshaji. Sasa kama gharama za uendeshaji, I think it's time to start thinking kwamba okay, kama gharama za uendeshaji zimekuwa, tutafute namna ambayo tutapunguza wafanyakazi. Ni kweli kama gharama zikipanda wafanyakazi watapungua, lakini hii sio the only place haya mambo yanatokea. I was just reading, ni wiki iliyopita tu, Ijumaa au Alhamisi, Kenya wame revise the growth targets. I think it was somewhere around 6.5, imeshuka to 6. That they're making a statement kwamba uchumi ume slow down. Kwa hivyo na hii global recession sio tu Tanzania, nchi kubwa kabisa. Pick Nigeria. Nigeria ina mafuta as we speak, sio kwamba ina explore as we speak, wanachimba mafuta, lakini the economy is dwindling. Pick South Africa, hakujatokea mabadiliko ya uongozi, lakini wanazo fundamentals zingine ambazo zinawa affect na uchumi una hauendi vizuri.
Sawa.
Lakini this is also a reality kwenye hata nchi zingine kubwa kabisa kabisa duniani. Kwa hiyo tusisahau pia kwamba dunia kwa ujumla uchumi una slow down kwa sababu nyingi tu. Mataifa makubwa kama Marekani, mataifa makubwa kama China ambayo ndio yana drive uchumi yana suffer pia. Sisi tunategemea sana injection ya investment funds kutoka China, kutoka Ulaya, lakini sasa hivi wa China nao they are busy fixing the economy ambao hapo nyuma ilikuwa ime slow down. Kwa before they write a check to invest in Tanzania, they will have to fix their own countries. Kwa mimi nasema ni realities ambazo zinaikumba dunia.
Kwanza waangalia nyumbani.
Nchi zitatofautiana impact kutokana na kiwango cha stability ya uchumi ulivyo, lakini mimi kwa sisi kwa hapa Tanzania, I want to have faith in what the government is currently doing. It's an adjustment ambayo ni painful. Nilianza mwanzoni na mfano wa household. Ni maamuzi ambayo baba na mama nyumbani wanafanya ili familia iendelee, watoto waendelee kusoma shule, waweze kulipa fees na maisha ya kawaida yafanyike. Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaongeza pressure kwenye wallet vinapunguzwa. Kuna watu kwenye familia hawatafurahia, kuna watu kwenye familia wataona wamekuwa denied certain things, lakini lazima baba na mama waweze kuwaashua watoto kwamba hii ni temporary tu, tutakapokuwa tumeweza kupata 1 2 3 things mambo yatabadilika. Na hii ndio unayoisikia kila wakati kwa Mheshimiwa Rais kwamba hebu tufix haya mambo yetu yalivyokuwa yameharibika ili Tanzania hii iweze kwenda mahali tunapopataka. It's a promise he's given Tanzania.